Jambo na nikukaribishe kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Wahouthi wanaendelea na hamasa kwa ajili ya mapambano dhidi ya Marekani na Israel. Wahouthi wa Yemen wanajipanga kupigana na mataifa hayo mawili, ambapo wanataka kupambana na Marekani na Israel huku wakijitayarisha kuwakaribisha maadui kwenye kuzimu kukubwa. Hii ni taarifa iliyotolewa na wapiganaji hao wa Kihouthi kutoka Yemen. Wapiganaji hao wa Kihouthi wa Yemen ambao walipata udhibiti wa maeneo mengi ya ardhi ya Yemen baada ya mapinduzi maarufu mwishoni mwa mwaka 2014 wamehusika katika shambulio la kombora la ndege zisizokuwa na rubani dhidi ya Israel na usafirishaji wa wafanyabiashara wenye uhusiano na Israel katika Bahari Nyekundu na Arabia tangu Novemba mwaka 2023, wakiapa kufanya hivyo. Hata hivyo, kuendelea na operesheni zake hadi Tel Aviv itakaposimamisha vita huko Gaza. Wayemeni hao wana shauku ya kushirikisha Marekani na Israel kwenye medani ya kivita na wanajiandaa kukabiliana moja kwa moja na maadui hao. Zaid Al-Ghas, mkurugenzi wa idara ya habari na masuala ya utamaduni ya serikali ya uokovu hao inayoongozwa na Houthi, alisema katika taarifa siku ya Ijumaa. Wananchi wa Yemen wana hamu ya kuingia katika migogoro na maadui wa taifa na wamekuwa wakipiga kelele kauli mbiu ya kifo kwa Israel kwa miaka 20 iliyopita, kando na kukabiliana na zana za kijeshi ambazo zingetumwa na Marekani na utawala dhidi ya Israel. Alisema hivyo Al-Ghaz. Hata hivyo, amesema kwamba Wahouthi wanatengeneza silaha zao wenyewe na hawategemei kupata silaha kutoka kwa mataifa ya kigeni. Amesema Wayemen wameingia kwenye makabiliano ya moja kwa moja dhidi ya wapinzani wake leo, na tunawaambia hivi kwamba wanakaribishwa kwenye jehanamu yao kuu, afisa huyo alionya. Tuko katika hali ya utayari na tumejitayarisha kwa hali zote zinazowezekana. Alisisitiza akisema kwamba ikiwa adui anafikiri kwamba angezuia Yemen kuiunga mkono Palestina dhidi ya Israel, hapana. Tunawaambia hivi kwamba wanateseka kutokana na udanganyifu wao. Wa Yemen watawageuza maadui zao majivu hata wakilazimishwa kupigana nao kwa mikono mitupu, msemaji huyo alisema. Aidha, amesema kwamba katika nyakati ambazo wapo tayari kupambana hadi tone la mwisho ni hadi pale Israel itakapoondoa watu wake pamoja na majeshi yake katika ardhi ya Wapalestina, hasa katika ukanda wa Gaza. Zaidi ya hayo, majaribio ya kuwashinikiza Wahouthi kuwasilisha kwa kufadhili mamluki dhidi yao na kulenga miundombinu ya kiraia itashindwa kama vile wameshindwa katika miaka 9 iliyopita. Matamshi ya Al-Gharsi yanakuja huku kukiwa na ongezeko kubwa la idadi ya mashambulio ya makombora ya Wahouthi yaliyolenga Israel katika wiki za hivi karibuni, huku milipuko hiyo ikizuia machafuko katika maeneo mengi ya nchi, huku kukiwa na kushindwa kueleweka kwa mifumo ya kisasa ya ulinzi wa makombora ya nchi hiyo kuyazuia kabla wanafika anga ya Israel. Kutumwa kwa Marekani kwa betri ya THAAD nchini Israel kulinda mshirika wake mwezi Oktoba mwaka uliopita kumekuwa na athari ndogo kusaidia katika kunasa makombora ya Wahouthi wiki iliyopita, lakini kushindwa kushughulikia makombora yaliyorushwa karibu kila siku katika siku zilizopita au kabla ya hapo. Naibu mwenyekiti wa mamlaka ya vyombo vya habari vya Wahouthi, Nasruddin Amer, alikejeli mapungufu yaliyoripotiwa na mfumo wa ulinzi wa makombora wa Marekani siku ya Ijumaa. Ameandika katika ukurasa wake wa X, zamani Twitter, kwamba mfumo wa hali ya juu zaidi wa Marekani wa THAAD uliotumwa hivi punde karibu katika Palestina inayokaliwa kwa mabavu umeanguka katika kundi la ulinzi wa makombora ulioshindwa dhidi ya kasi ya kombora la hypersonic la Yemen ambalo linafahamika kama Palestine 2. Hata hivyo, amedai kwamba kombora hili ni kombora ambalo limetengenezwa na Wahouthi wa Yemen na wana uwezo wa kutengeneza makombora zaidi ya hayo kwa ajili tu ya mapambano dhidi ya Marekani pamoja na Israel ambayo imeamua kupambana na Palestina kwa miaka yote. Hata hivyo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, kutokana na kauli hizi zilizotolewa na Wahouthi kabla ya hapa, aliwahi kueleza kwamba ni wakati sahihi wa kupambana na Wahouthi hadi wahakikishe wanawapoteza na kuharibu miundombinu yao ya silaha, na wakati huo Israel ikaamua kufanya mashambulizi mazito na kuharibu baadhi ya miundombinu ya kiraia. Mamilioni ya Waisrael waliamshwa usiku wa Ijumaa na kulazimika kukimbia kujificha baada ya kombora la hivi punde zaidi la WAHOUTH kupenya anga ya Israel kabla ya kuzuiwa, huku vifusi vikinyesha kwenye makazi ya raia katika Ukingo wa Magharibi. Huduma ya kitaifa ya dharura ya Israel ilisema watu 12 walijeruhiwa wakiwa njiani kuelekea kwenye makazi na wengine 9 wakitibiwa kwa wasiwasi mkubwa baada ya tukio hili. Endelea kutufuatilia kupitia The World News. Naitwa Damu Hussein, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii.